Ili kuwa kwanza kupata habari za kimichezo zinazotokea kote ulimwenguni pamoja na habari za kiburudani na za mastaa mbalimbali, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii na gusa alama ya kengele. Asante.
Karibu tena ewe mtazamaji wa Zoomer Online TV, sehemu ambayo unaweza kupata habari mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za burudani. Cha muhimu na cha msingi, usiache kusubscribe, lakini pia kugusa alama ya kengele ili uweze kupata zile habari zetu zote za kimichezo ambazo tunazisogeza kwako. Mimi ni Steve Mulaki. Leo hii tuna habari mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni kuelekea katika usajili wa dirisha kubwa katika klabu tofauti tofauti, ambapo imeelezwa kuwa wachezaji wawili wa Simba raia wa Brazili, Gerson Fraga na Santos da Silva, watakuwa wa kwanza kutemwa katika kikosi cha msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano mingine. Habari zilizopatikana kutoka ndani ya klabu hiyo zilieleza kuwa tayari kocha wa timu hiyo Van der Broek amependekeza wachezaji hao kutemwa. Na inaelezwa pia baada ya kutoka tangazo la kusimama kwa ligi, ulikuja ujumbe kwa kocha mkuu msaidizi Seleman Matola kutoka kwa Mo ama Mohamed Dewji ambaye ni mwekezaji wa timu hii ya Simba, ambapo ujumbe huo ulikuwa unawataka kipindi hiki kufanya tathmini ya wachezaji ni wakina nani wanatakiwa kuendelea kuwepo Simba, ili kama mikataba yao imemalizika basi mazungumzo yafanyike na akina nani wanastahili na wapi ambao hawastahili, kwa kuangalia kama wanadai malipo yao basi yaweze kulipwa ama yaweze kuandaliwa kwa ajili ya kuweza kutemana na wachezaji hao. Cha kushangaza zaidi ni kwamba kocha Mbelgiji Van der Broek baada tu ya kupokea ujumbe huo kutoka kwa Mo Dewji, basi aliweza kutaja majina ya Fraga pamoja na Santos na kutoa sababu zake kwamba hawa basi msimu ujao ni vizuri wasiweze tena kuichezea ama wasiweze kuitumikia tena timu ya Simba Sports Club. Kwa upande wake Suleiman Matola ambaye ni kocha msaidizi wa Simba Sports amekiri kuambiwa na Mo Dewji kufanya tathmini ya kikosi chao, na hapa ninamnukuu. Anasema, ni kweli tuliambiwa kufanya tathmini ya kikosi kipindi kilichopita. Mimi sijui kwa sababu nilikuwa katika majukumu ya taifa, lakini kuna kikao, huenda hilo likawepo. Lazima tathmini ya timu ifanyike ili kujua wachezaji gani wa kuendelea nao na wangapi wataondoka kutokana na kushuka viwango vyao, alisema kocha huyo msaidizi Matola. Huku hayo yakijiri, Mo akitoa maagizo mbalimbali, lakini pia kocha akiendelea kutizama ni kina nani wanaweza kusalia katika timu ya Simba Sports Club na kina nani wanapaswa kuondoka ama kufungashiwa virago. Basi kuna siri nyingine kubwa imefichuka kutoka huko Msimbazi, ambapo tunaambiwa kocha mkuu wa timu ya taifa, Taifa Stars, Etienne amehusika kwa kiasi kikubwa kufikisha jina la Saidi Juma Makapu mezani kwa mabosi wa Simba. Makapu aliibuka na kuwa lulu ndani ya kikosi cha Yanga baada ya kusota kwa muda mrefu. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kuwa katika mpango wa kusajiliwa na timu ya Simba katika usajili wa dirisha kubwa ambao utafanyika. Tangu kuanza kuaminiwa katika kikosi cha kwanza cha Yanga chini ya uongozi wa kocha mkuu wa timu hiyo Luc Eymael, Makapu hajawahi kuwaangusha wanajangwani na mashabiki wamekuwa wakimfagilia Makapu kwa kuwa amekuwa akiitumikia vyema nafasi yake ya beki wa kati. Makapu ni Mzanzibari ambaye awali alikuwa akicheza nafasi ya kiungo mkabaji, lakini tangu ujio wa kocha Mbelgiji Luc Eymael amekuwa akimchezesha kama beki wa kati baada ya Kelvin Yondani kupoteza imani kwa kocha wake huyo Mbelgiji.
Katika mechi zote zilizochezwa alikuwa akishirikiana vizuri na Lamine Moro, ambapo Makapu amekuwa akifanya vizuri mno kiasi cha kuwafurahisha mashabiki na hata viongozi walioko ndani ya timu ya Yanga. Makapu alijithibitishia kuwa ameiva kuitumikia timu yake hiyo wakati walipomenyana na watani wao wa jadi Simba Machi 8 mwaka huu na kusimama imara kuwadhibiti washambuliaji hatari wa wekundu wa Msimbazi ambao ni Meddie Kagere pamoja na John Bocco. Hapo ndipo Makapu alipothibitisha kuwa kiwango chake cha uchezaji basi kimeweza kupanda, jambo ambalo liliwafanya viongozi wa timu ya Yanga lakini pia kocha azidishe uaminifu wake kwa Makapu. Kiwango alichokionyesha katika mchezo huo, hasa kucheza mipira ya juu lakini pia kutibua mipango ya watani wao wa jadi, na mwisho wa siku Yanga kushinda bao 1-0 kilimvutia zaidi kocha wa Taifa Stars na kumuita Makapu katika kikosi chake cha Stars. Lakini sasa habari zinazotoka ndani ya Simba zinasema kuwa japo wamekuwa wakivutiwa na kiwango cha Makapu kwa muda mrefu, akiwa ni mchezaji anayecheza soka la asili ya klabu hiyo, lakini kitendo cha kuitwa Taifa Stars kimewavutia zaidi uongozi ama watu hawa wa Simba. Kuna nukuu hapa, anasema kuitwa timu ya taifa si jambo dogo, kunatokana na uwezo wa mchezaji. Kama tunavyomfahamu, kocha wa Taifa Stars si mtu wa kubahatisha. Sasa tumeona si mbaya kuwa na wachezaji wenye hadhi ya kimataifa kama Makapu, japo katika kikosi chetu wapo wengi, alizungumza kiongozi mmoja kutoka katika timu ya Simba. Alipoulizwa juu ya mpango huo wa kusajiliwa na timu ya Simba katika dirisha kubwa la usajili, Makapu hakuwa na la kusema zaidi ya kuomba tu aachwe kwanza, kwani kwa sasa akili yake ni kuisaidia timu ya Yanga iweze kupata tiketi ya kushiriki michuano ya kimataifa. Hapa namnukuu pia anasema, nadhani huu si muda mwafaka kuzungumzia hilo, hebu niache kwanza, kwani kwa sasa akili yangu ipo katika kuangalia ni vipi nashirikiana na wenzangu kuisaidia timu yangu kufuzu kushiriki michuano ya kimataifa, amesema Makapu. Kwa sasa Simba wanaongoza katika msimamo wa ligi kuu wakifuatiwa na Azam nafasi ya pili, huku Yanga ikishikilia nafasi ya tatu. Nikushukuru mtazamaji wa Zoomer Online TV kwa kuwa pamoja nami. Cha muhimu na cha msingi, usiache kusubscribe. Najua pia tayari umekwisha kufanya vivyo. Kama hujafanya hivyo, basi fanya hivyo ili uweze kupata habari zetu zote ambazo tunaziweka kila wakati. Nikushukuru sana kwa muda wako. Mimi ni Steve Mulaki.